Wafalme wa Pili mlango ni wa 5 mstari wa 20.
Itasomwa kwa uwezo wa Bwana. Kitabu ni cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 20, nasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio, nipokee kitu kwake. Mstari wa 21.
Amen.
Amen.
Shikilia hapo mstari wa 20. Amen. Hiyo ni story ya Naamani. Sisi wote tunaelewa yule mtu anaitwa Naamani. Naamani alikuwa mwenye ugonjwa wa ukoma. Naamani alikuwa mwenye ugonjwa wa ukoma. Naamani akatembea kwa mahospitali hakuweza kupona. Na Mungu asifiwe sana. Akatembea kwa kila aina ya mahospitali hakupona. Akatembea kwa waganga hakupona. Katika nyumba yake kukawa na maid. Maid alipomwona akaambia mke wa mfalme Naamani, I wish huyu mzee wako angelifika kule kwetu angelipona hii ugonjwa. Kuna mtumishi wa Mungu kule kwetu, hii ugonjwa ni kidogo sana kwake. Mama akamsikiliza akaambia Naamani, akakamsichana kanasema kule kalikotoka kuna mtu atakuponya. Sasa Naamani akaelewa kuwa ni mfalme. Akaandaa msafara wake, akaenda katika nchi ya Israeli. Na alipofika kule, Naamani alienda kwa mfalme. Mfalme akakasirika, akasema mimi si Mungu nikuponye. Akararua hata na mavazi yake. Naye nabii akapata ujumbe, Elisha akapata ujumbe, akatumana, akasema enda mniletee yule Naamani mwenye ukoma, na ajue ya kwamba kuna Mungu Israeli. Amen. Amen.
Amen.
Sasa alipoenda kwa mtumishi wa Mungu, imani yake bado ilimwambia huyu mtumishi wa Mungu atamgusagusa na kumwombea ili apone. Lakini mtumishi wa Mungu alitumana kiasi akamwambia, enda ambia yule Naamani mwenye ukoma aende achichovye katika mto Yordani mara 7 na atapona. Amen. Amen. Hapo ndio mimi husema watu wangu waangamizwe kwa kukosa maarifa. Kuna maagizo umepewa na yule mtumishi wa Mungu, yule mwenye huwa anakulea. Siku zote amekuambia fanya hivi, unapuuza. Hapo ndio kunatokeanga na matatizo. Naamani akaambiwa enda uchichovye katika mto Yordani mara 7. Naamani akapuuza. Na Mungu asifiwe sana. Akawa na maswali mengi sana. Akasema mimi nilizani huyu mtu wa Mungu atanigusagusa tu na nipone. Lakini imekuwa ananituma katika mto Yordani. Kule nilikotoka kuna mito bora kushinda hata Yordani. Hata kwangu kwa boma kuna swimming pool. Si angenituma hata kwangu. Lakini siri ilikuwa aende mto Yordani. Amen.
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 Basi watumishi wake wakamwambia Naamani, huyu mtu wa Mungu haja kuomba chochote. Tunakusii tu uzingatie vile amesema. Naamani akasikiliza, akaenda akajichovya ndani ya mto Yordani mara 7. Bible inasema mwili wake ukarudi sawasawa na wa mtoto mchanga. Amen.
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 Basi Naamani akaenda. Naamani akakumbuka, kai, huyu mtu ameniponya, sasa inafaa nimpelekee zawadi. Akabeba kila aina ya vitu vizuri vilivyopatikana, akaweka kwa ngamia, msafara ukaanza. Akaenda mpaka kwa mtumishi wa Mungu. Alipoenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, nimekuja. Amen. Nimekuja kurudisha shukurani. Naye Mungu akawa amwambia Elisha, wakati huu si wakati wa kupokea. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Si kila wakati mtumishi wa Mungu atapokea sadaka. Kuna wakati mwingine yule ambaye anatakana ashughulike tu, azungumze na Mungu. Amen. Mtu mmoja alikuja kwa ofisi, sema nataka tu nione bishop kwa sababu nimembebea sadaka. Nikasema hapana. Saa hii si sadaka, saa ya kufanya namna gani? Kupokea sadaka. Si kila wakati ni wakati wa kupokea. Na ndio mhubiri anasema kwa kila jambo kuna wakati.
Amen.
Amen.
Kwa kila jambo kuna wakati. Sasa Naamani akashangaa, sasa mtu wa Mungu huyu amekataa kuchukua. Amen. Basi Naamani akageuka na mizigo yake, naye yule mtumishi wa Elisha Gehazi akaangalia akasema, wa Elisha anataka tukufe tukiwa masikini. Wameleta tu utajiri mpaka kwa mlango na amewaachilia inaenda. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Haijapita miezi miwili, mtumishi wa Mungu mmoja amenitembelea akaniambia, Bishop, umetengeneza ofisi mpaka mtu akiingia anatoa viatu. Sasa weka mtu kuingia kwa ofisi yako 1000 na bure utakufa ukiwa masikini. Nikamwambia Mungu hajaniambia. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Labda yule anasemanga umuone na 1000, Mungu amefanya namna gani? Amemwambia. Sasa yule mtu anakuja kuniona hana uwezo wa kupata hata 100. Alafu sasa wewe umemwekea ndiye akuone 1000, atasaidika aje? Si kwamba sipendi pesa, napenda pesa kukuliko. Hata Jumapili niliambia watu mtembee kwa mkesha na pesa. Sijui kama mmetembea nayo. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Nilitangaza nikasema kwa mkesha mkuje na nini? Na pesa. Wachana na ile unabebanga ya sadaka, beba extra. Wewe ukajua jambo gani litatokea. Hakujatokea wakati kama huu niwe nimesimama. Nimetokea wakati huu kwa sababu ninajua kuna kitu kinataka kufanyika kwako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Chunga usiwe na Naamani. Hakuna yule mtu atakupembeleza. Naamani alikuwa na bahati, alikuwa na watu walimtia moyo. Fanya tu vile amesema. Wewe sijui uko na nani yule atakutia moyo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Gehazi akapiga hesabu zake kama mwanadamu. Mstari wa 21 unasemaje?
Basi Gehazi akamfuata
Gehazi akamfuata Naamani.
Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki.
Sasa nafikiria kama secretary ni driver ataelewa vizuri. Naona ni kama alimuona kwa side mirror, akaona na huyo mtu anakimbia mbio, na huyo mtu si ndio mwenye walituma wakisema niende nichovye ndani ya mto Yordani. Haikosi kuwa mtumishi wa Mungu ametuma yule mtu. Yes. Basi Naamani akafanya namna gani? Akasimamisha msafara wake. Amen.
Amen.
Gehazi akamfikia.
Akasema, Je, ni amani?
Akasema aje?
22.
Nilisikia salamu ile ya Waluhya wanasemanga mrembe. Mrembe.
Mrembe.
Si unasikia tu ni mrembe mrembe. Sasa mpaka unashindwa. Sasa mrembe ukiweka kwa Kiswahili amani, amani.
Kuna amani.
Yaani hiyo peke yake kuna amani, kuna amani, kuna amani na safari inaendelea. Sasa yule Naamani alishangaa ni kama kuna mahali nimekosea. Naye Gehazi akamwambia hapana, kuna amani. Oh, Naamani akasema ni sawa kama kuna.
Amen.
Sasa akaanza kupeana message.
Akasema, amani.
Akasema Amani.
Bwana wangu.
Patia Yesu anaweka makofi mazuri, watumishi wa Mungu wanaingia kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Ongeza vigelegele ukipenda.
Amen.
Ongeza vigelegele.
Amen.
Amen. Akauliza kuna amani.
Akasema amani.
Akasema amani.
Bwana wangu amenituma.
Bwana wangu amenituma. Sikia vile uongo inaanza. Ni hiyo yako ama ni nini pastor? Ha? Ni hiyo yake. Sawa, endelea tu.
Akasema amani.
Akasema amani.
Bwana wangu amenituma.
Bwana wangu amenituma. Bwana wake meaning Elisha.
Kusema, Tazama, sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa nabii.
Akasema aje? Vijana wawili wa wana wa manabii.
Uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili.
23.
Inasemaje?
Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili.
Naamani akasema,
Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha
Akafunga talanta mbili za fedha
ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili.
na mavazi mawili, Akawatwika watumishi wake wawili. Sikia, ni pesa, lakini Gehazi hawezi beba mpaka watu wengine wasaidie yeye kubeba.
Kubeba. Nao wakayachukua mbele yake.
Wakayachukua mbele yake.
24.
Inasemaje?
Naye alipofika kilimani,
Naye alipofika kilimani,
alivitwaa mikononi mwao.
alivitwaa mikononi mwao, kwa lugha nyingine akavichukua.
Yes. Akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka.
Akaviweka nyumbani, akawaambia sasa endeni mfuate Naamani wenyu.
Nao wakaenda zao.
Nao wakaenda wakafuata Naamani.
Lakini yeye akaingia, akasimama mbele ya bwana wake.
Yeye akaenda akasimama mbele ya bwana wake. Bwana wake si mwingine ni Elisha.
Amen.
Akaenda akasimama mbele ya Elisha.
Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi?
Elisha akamuuliza, ularulanga yena, unatoka wapi?
Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali.
Akasema aje? Mimi sijaenda mahali, nimekuwa tu humuhumu. Amen.
Amen.
Tatizo utokee hapo. Unaweza ukakaa vizuri kanisani, unaweza ukakaa vizuri kwa nyumba ya Mungu, lakini ile siku utaanza na uongo, hapo ndio matatizo inaanzia hapo. Matatizo inaanzia hapo. Ile pesa ulipewa yote umepelekwa kanisani. Pastor alisemaje? Pastor aliipokea sana. Pastor akasema tubarikiwe sana na nyumba yetu. Na wewe unajua umerudi nayo iko wapi? Kwa mfuko.
Kwa mfuko.
Tatizo linaanzia hapo. Sikia Gehazi, ukitaka ujue sasa shetani hufunika watu. Gehazi anaelewa vizuri Elisha ni nani. Gehazi anaelewa vizuri Elisha ni mnabii.
Yes.
Si ati hakuwa anajua. Sasa si Gehazi alikuwa, Elisha alikuwa kwa nyumba tu, na akaambiwa Naamani ndio huyo anakuja mwenye ukoma. Walikuwa wameonana?
Hapana.
Hawakuwa wameonana. Na akatuma Gehazi, enda ambie yule Elisha mwenye ukoma, enda chichovya ndani ya mto Yordani mara 7. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na mpaka Gehazi haogopi nani? Elisha. Mchungaji, unaweza ukakuwa na mtu kwa kanisa lakini hakuogopi. Anakudanganya tena, unaangalia tu hii ni uongo, ananidanganya, na ukweli anakudanganya. Nilikuwa nimeenda ushago na amekuwa hapa Nairobi tu. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Gehazi akadanganya Elisha. Elisha anasema, Gehazi unatoka wapi? Gehazi anasema nimekuwa umuhumu tu.
26.
26.
Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe?
Akamwambia aje? Moyo wangu haukuenda na wewe.
Hapo alipogeuka yule mtu katika gari
Sasa unajua unabii anza kuanguka. Amen. Unabii anza kufanya namna gani?
kuanguka
Kuanguka. Kwa lugha nyingine ulitumia jina langu, lakini moyo wangu hauko umeenda na wewe.
na wewe.
Ulienda peke yako.
Yes.
Ulijituma, lakini ulitumia jina langu. Ni mara ngapi wewe umetumia jina la mzee, umetumia jina la mama, umetumia jina la bishop, na bishop hajui chochote. Bishop amesema tukusanye hii pesa. Kiasi. Pastor, senior pastor amesema, senior pastor Zakaria amesema hii na hii itokee. Senior pastor Zakaria hajasema chochote. Ni wewe mwenyewe umetengeneza kama mkutano. Amen. Na Mungu asifiwe sana.
Amen. Amen. Moyo wangu haukwenda na wewe.
Endelea.
Hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki. Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha
Huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi.
na kupokea mavazi?
Mimi husema kila kitu kina wakati. Si kila wakati utapata. Wakati mwingine unaweza kwenda wiki moja hujaona hata shilingi. Mpe Mungu tukufu. Si wakati wa kupokea. Na wakati mwingine inaweza ikakuja mpaka unashindwa inatoka wapi. Ni wakati wa kupokea.
Yes.
Amen.
Amen.
Hiyo elewa sana ukiwa kwa roho. Hiyo elewa sana ukiwa kwa roho. Na kubaliana nayo yote. Kisoma Mhubiri Maandiko yanasema mbele yako nimekuwekea mazuri na mabaya, kuna kupata, kuna kukosa. Mungu anakupima ili usimuelewe. Usielewe ati yangu inakujanga tu automatically, nitapata tu, nitapata tu. Amen.
Amen.
Aha.
Na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi.
Endelea. Sasa amesabua zile vitu zote akasema si wakati wa kupokea hizi vi. Wakati mwingine kumbe ni wa kutoa. Hata ukipata unaona sasa kanisa hapa nijenge, ukipata unaona spika ndio hii ninunue, ukipata unaona microphone hakuna. Sasa umepata na unakaa ni kama hujapata. Ni wakati wa hiyo, na kuna wakati sasa itakuja ikijileta tu.
Amen. Mstari wake wa 27.
Inasemaje?
Basi ukoma wa Naamani utashika wewe na wazao wako hata milele.
Hapo ndio nataka usikilize vizuri. Kutoka kwa kudanganya kwa Gehazi, Elisha si Mungu. Elisha akasema na ugonjwa wa Naamani utakushika wewe
na wazao wako hata milele.
na wazao wako Hata milele.
Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Uso ikabadilika, ukoma ikaingia. Amen. Usisahau ninafundisha kuhusu madhabahu. Na hapo nimekuwa nataka uelewe madhabahu huanzia wapi na madhabahu hutokea wapi. Sasa nikapata Apostle Moses amekosana na huyu apostle mgeni. Sasa sitaenda tu kusema apostle wewe ni mbaya ama Apostle Moses wewe ni mbaya. Nitauliza mlianzia wapi? Nitatafuta ni nini inafanya mnakosana. Ni sawa ukagonjeka, wewe ni mgonjwa, uenda kwa daktari. Daktari mzuri namba 1 ni lazima akupime, ajue ni malaria ama ni typhoid ama ni pneumonia, ndio aanze kukudunga mashindano. Amen. Sasa unasikia hii jamii ya Gehazi, hii jamii ya nani? Ya Gehazi, wakawa wenye kugonjeka ugonjwa wa ukoma. Tatizo ni moja. Gehazi alipokuwa muongo, si amekaa na Elisha miaka yote. Elisha hajaongea vibaya kwake, lakini alipoongea uongo tu, basi Elisha akasema matatizo yote yalikuwa ya Naamani na ikuangukie wewe na uzao wako wote. Hapo ndio mimi husema ukitembea angalia vile unatembea.
Yes.
Ukifanya mambo angalia ni mambo gani unafanya. Utasababisha matatizo yataingia kwa jamii yenu yale hayakukuwa kwa jamii yenu. Sasa hapo mimi hujiuliza swali, angalia waliokutangulia kama walikuwa na tabia kama ya Gehazi. Naye yule kuhani alikuwa akasema, na sasa hii nyumba ya Andanje ikae umasikini na uzao wa tumbo yake yote. Amen.
Amen.
Kuna mtu aliyekutangulia aliibia mtu. Alipoibia mtu, mtu akasema basi hii nyumba itaiba yote. Amen.
Amen.
Na ndio Daudi anasimama anasema, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Sasa wewe ni kitu gani kinakufuata? Matatizo ndio inakufuata. Lakini furaha yangu siku ya leo, tarehe ya leo, madhabahu inaangushwa, madhabahu inaangushwa.
Amen.
Amen. Sasa katika jamii ya Gehazi kukaanza kupatikana wenye koma. Bishop, niombee kwa ndoa yangu sina amani. Hauna amani kwa sababu ile siku ulilala nje. Ukadanganya jamu ilikuwako ukalala nje. Ukadanganya kule Kabana simba ilikuwa huko, nililala tu juu ya mti. Hapo ndio matatizo ilianzia, na hapo ndio ukoma iliingia. Amen. Bishop, niombee juu ya nini? Msa wangu akipata pesa tu ananiibia. Msa wangu akipata pesa ananiibia. Ile siku uliambia mzaa una pesa na huna hata shilingi, ndio ile matatizo ilianzia hapo. Mzaa alikuwa ameiona akaona niipe nisikie kama atauliza, na roho ya wizi ikamuingia akaanza kukuibia.
Lakini siku ya leo inaondoka.
Amen.
Siku ya leo inaondoka.
Amen.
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 Na itaondoka kwa yule mtu amefungua roho yake. Itaondoka kwa yule mtu ako tayari kubarikiwa.
Amen.
Itaondoka kwa yule mtu ako tayari kubadilika.
Amen.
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 Kuna habari apostol, mtu asipokunywa chai kuna mtu alalangi. Na kuna mwingine asipokunywa pombe alalangi. Lakini unajua ni laana ya kiasi. Na hii boma wakuwa walevi throughout. Sasa mpaka hata katoto kadogo utapata baba anakunywa kanasema nionje kidogo. Nionje kidogo. Na Mungu asifiwe sana. Juzi nimekuwa ninafundisha kidogo nikakumbuka wimbo mmoja mwimbaji aliimba. Nyinyi mnasemanga ni nyimbo za kidunia, lakini mimi usikiliza pole pole naona hapana, hii si ya dunia. Hii ni mafundisho. Amen. Kuna ile ingine ile mimi siwezi sikiliza, ile nafanyanga kubu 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 kili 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 kili. Hiyo siwezi sikiliza. Lakini kuna ingine inaimbanga tu pole pole hivi. Na wanakatika. Mama mzazi ametushinda hapa nyumbani. Mama mzazi ametushinda hapa nyumbani. Maili ngangule, omwana Yesu ili ngangule. Bungoma mangangule, Kitara mangangule. Yaani mama mzazi ametushinda wapi? Hapa nyumbani. Mama lingangule, mtoto yetu naye lingangule. Mtoto akisema nipe, mama naye anadai apewe. Utauliza yule anajua sana, mimi sijuange, najuanga tu bila inaimbwangwa hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Alafu akifika kwa ile mnasema, sijui mnasemanga rhythm. Mtoto wa kwanza akaitwa Mwangi, mtoto wa pili akaitwa Wanyonyi, mtoto wa pili, watatu Otieno, ine Chepeti. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Kuna mbegu ilipandwa. Mbegu ilipopandwa inafata mama, inafata na mtoto. Amen.
Amen.
Hapa kwasi kosekana yule mama ambaye katoto kalienda kanabeba kijiko ya wenyewe kanasema mama nimeleta. Wacha hata kijiko, kibiriti. Na umeleta ya nani? Kwa kina Moses. Na wangekuona wewe mtoto. Wacha niona, nimefanya tu hivi nikafanya hivi na nikachukua. Mtoto wangekuona. Sasa hajamwambia kuiba ni kubaya. Amemwambia wangekuona. Sasa mtoto akirudi huko anarudi na kufanya namna gani? Na kuchunga wasimuone. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Mpaka hata mwingine anasikia na katoto ni hatari. Hii wageni wamekuja hii masani kama si katoto sijui ingekuwaje. Kanakuwa kakikua hivyo, kakijua wizi, kataoreka, kataanza kuiba. Tatizo si mtoto, tatizo ni mama. Amen.
Amen.
Na tatizo si mama, kuna yule aliyetangulia na wakasema na hii nyumba iwe ya mkono mrefu. Nitatoka hata kwa hii ndoa. Si hata mama yangu alitoka na amekaa tu maisha mazuri ya kifahari, hata alinunua ka ploti. Madhabahu. Ezekiel 16:44, malizia pastor, inasema namna gani?
Ezekiel 16:44 inasema hivi. Tazama, kila mtu atumiaye methali hii ataitumia methali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo,
aje kama mama ya mtu alivyo,
ndivyo binti yake alivyo.
Ati ndivyo Binti yake alivyo.
binti yake alivyo.
Kama nani?
Kama mama ya
Kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo.
vile mtoto wake Alivyo.
Yaani maili ng'ang'ule omwana yesi. Yaani mama amekuwa malaya, mtoto naye malaya. Haujaelewa hiyo? Nikakumbuka mama mmoja alikuja hapa, ni mama wa ujukuu, akasema, Bishop, hata vile mimi unaona nikihangaika hivi, ni mama aliniharibu. Tulikuwa nakaa na mama kwa rumu moja.
Sasa mama akaleta boyfriend, mimi nikiwa mtu mkubwa tu. Mama alipoleta boyfriend nikamjua. Kesho yake akaleta boyfriend na boyfriend wake akakuja na mtu mwingine. Mama akanipeleka kwa bedroom. Akaniambia sasa ukitaka tufaulu hii Nairobi, sema wewe ni sister yangu mdogo. Alafu sasa huyu ametembea na rafiki yake. Chochote kile atakwambia, kubaliana nacho tu na usiogope, mimi ni sister yako. Sasa walikosana akawachana na nani? Na mama. Mpaka waleo amekuwa na wajukuu lakini hana ndoa na hawajaonana na mama. Kile kinawakula vile mama alivyo ndio vile. Sijui kama unaelewa. Na kama hauelewi utaelewa baadaye. Na Mungu asifiwe sana. Ndio Daudi anauliza. Daudi anasimama anasema, mimi Daudi, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Wewe ni kitu gani kinakufuata? Hata uame uende kwa hii ploti, maneno ndio hiyo. Uame uende kwa hii ploti, maneno ndio hiyo. Uame uende kijiji kingine, maneno ndio hiyo. Kuna shida. Itaondoka leo hii. Itaondoka leo hii. Itaondoka leo hii. Hapo ndio mimi husema katanoorera oulire. Na Mungu asifiwe sana. Unaweza ukalia. Unaweza ukaambia watu tangaze. Mzee wangu amebadilika, si yule mzee nilikuwa ninajua. Hatukatai, ndio amebadilika. Ile siku nidanganya mzee umeenda kwa chama, nilikutumia pesa ulipata, hakutuma. Hebu niangalie simu yako, kumbe message hazingiangi. Ugonjwa wa Gehazi uliingia. Kulipatikana na mtu akasema, nimeibiwa hapa. Na yule ameniibia, tabu zote zimwangukie. Na Mungu asifiwe sana. Tabu zote zifanye namna gani? Zimwangukie. Sasa tatizo halijaanza vile wewe unaona. Na tatizo lazima kuna kitu umefanya kile ambacho hakimpendezi Mungu. Siku zote Naamani alikuwa na Gehazi, hakuuliza Gehazi umeenda wapi. Lakini Gehazi aliporuka laini kidogo tu pap, ndiye akaulizwa Gehazi umetoka wapi? Naye anaona ni kama ni mastori vile wanakulanga mastori. Anamwambia vile ulienda kule ukigeuza magari, roho yangu haikukua huko. Amen. Roho yangu haikukua huko. Lakini kwa sababu wewe umekuwa mwerefu sana, basi ugonjwa uliokuwa wa nani? Wa Naamani ukuangukie. Na ndio wakati mwingine mimi usikie nikisema tusiwe wepesi wa kulaani, utalaani hata mtoto wako. Na Mungu asifiwe sana. Utalaani hata nani? Mtoto wako. Neema tu, nasema neema inatosha. Neema inatosha. Iko mtu mmoja alitembea hapa zaidi ya kipindi ya mwaka mmoja. Wakati huo tulikuwa tungali bado hapa na senior yule wa Saika. Yule mtu alikuwa anaingia kwa ofisi yangu, anaingia kwangu. Majini iko kwangu. Majini akienda kwa senior, senior anasema ni kwa nyumba yako tu. Ni nyinyi tu. Akikuja kwangu namwambia hakuna majini, ni mimi tu. Wanaweka mpaka pesa kwa Bible, majini inachukua. Ile siku alionana na senior, senior akamwambia haitapita siku 7 majini itakuwa imekamatwa. Majini ilikamatwa. Majini kukamatwa ni mtoto wake mdogo. Sasa kama si tungesimama hapa tuseme tunaangamiza majini katika jina la Yesu, nani tumemaliza? Hata hapa kwa madhabahu kuna mtu ametembeanga anachukua pesa. Nikaita William nikasema hii mwezi kufikia mwezi wa 6 tutakamata mwizi. Ukiuliza William atakwambia tulikamata. Na kama tungelaani. Na Mungu asifiwe sana. Kama tungelaani, unakutana asubuhi mtu mdomo imeenda ama mguu imeenda. By the way, watumishi wa Mungu wale mnawaona si wa kucheza nao. Anaweza akakubariki, anaweza akakulaani. Mimi huwa nashukuru Mungu aliyenilea. Aliniambia omba neema sana, msamaha.
Usiwe mwepesi wa kusema na huyu mtu alaaniwe. Na ningekuwa wa kulaani watu, ningekuwa nimelaani wengi sana. Sababu yule Mungu wa Elisha ndio yule ako kwangu tu. Amen. Amen.
Amen.
Ijapokuwa amenipa kapasenti kidogo, lakini hajabadilisha. Hapo ndio mimi husema kama uliomba ukapona homa, jua hata typhoid utapona.
Amen.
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 Kama uliomba ukanunua kijiko, jua hata wheelbarrow utanunua. Jua hata motorbike utanunua.
Amen. Yes.
Amen. Itategemea moyo wako unakuambiaje. Hapo ndio mimi usimba, Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa Mungu wangu ni wa ajabu, Mungu wangu ni wa ajabu, wa ajabu, Mungu wangu. Kanitoa chini kaniweka wapi? Toa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Haujasikia hiyo? Alinitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Naomba ukae. Vile imesema, vile mama alivyo ndio vile binti alivyo. Haijamaanisha mama, vile hata baba alivyo ndio vile. Haujasikia hapa tajiri mmoja akiua mtoto wake, tena lawyer. Baada ya kuua mtoto wake kufuatilia, kumbe wanang'ang'ania girlfriend. Sasa ukisema mama ling'ang'ure mwana Yesu ling'ang'ure, nataka ujue papa ling'ang'ure mwana Yesu ling'ang'ure. Yeah! Unajua nyinyi mnadanganywa ati wanawake ndio wanaenda pale Nyamavila saa hii wako tu pale. Kwani wananunuliwa na nani? Sasa wote wakapatikana wawili. Nilisikia mtu mmoja akiniambia ati pastor alikufa. Pastor alipokufa, chairman akatangaza watu waombe sana, pastor amekufa. Mlevi akakufa, akasema wakunywe sana pombe kwa sababu mlevi. Mwizi akakufa, sasa akawa anaongojea chairman atangaze watu watafanya nini? Na Mungu asifiwe sana. Sababu vile pastor alikufa watu waliomba sana. Mlevi akakufa, akasema chairman. Sasa unajua wanaongoja mwongozo wa nani? Wa chairman. Sasa mwizi amekufa. Chairman aseme. Amen. Mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Sasa sikia hii story ya nani? Ya Gehazi. Gehazi, na unajua Elisha hakung'ang'ana, hakuongea hata na sauti venye mimi natoa sauti, hakutumia hata microphone. Aliongea tu na sauti yake ya kawaida akasema, na sasa Gehazi, wewe kutokea leo ukoma ukuangukie. Na Mungu asifiwe sana. Ukoma ufanye namna gani? Na usikuangukie tu wewe, uanguke mpaka kwa uzao wa tumbo lako. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Sasa unaona Gehazi akibeba sadaka hakupeleka kwa nani? Kwa Elisha, akifikiria kwamba hatajulikana, alipeleka kwingine mlimani. Na alipopeleka tu papo akarudi. Hakukuwa na kamtu kakusema Gehazi amepeleka huko mizigo, but kulikuwa na roho wa Mungu. Amen. Kulikuwa na nani? Na roho wa Mungu. Na roho wa Mungu hauwezi ukajificha roho wa Mungu. Masaa imefika ile mimi nataka kila mtu aingie kwa maombi. Na uambie Mungu, kila kimenikula hii miaka yote, ile madhabahu imeniandama miaka yote, naomba iniondokee. Amen. Waambie tu Mungu, naomba iniondokee. Na niko na imani 100% hakutakosekana hapa na watu wale watafunguliwa. Hakutakosekana na watu wale ambao watainuliwa hapa.
Amen.
Na kama una imani sema ya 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 ya.
Ya, ya, ya.
Amen. Tumekuwa kwa maombi ya 21 days. Kama mlikuwa mnaomba hiyo masaa 5 saa 6 sijui. Kama mlidanganya mlikuwa mnaomba na hamkuomba sijui.
Lakini neno moja ninajua, siku ya leo ni siku ya 21.
Yes.
Kuna jambo linaenda kutendeka katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe hujawahi ujiuliza kwa nini unaonekananga ni kama unataka kusonga step tena unarudi nyuma? Unaonekana ni kama unataka kusonga step tena unarudi nyuma. Mpaka imefika mahali mtu amekata tamaa, naona tu. Sasa kama ni wanaume wamekuwa ni kama nguo, naweza badilisha nivae hii ya green, hii ni green. Kesho nitavaa blue, kesho nyingine ile black, na maisha iendelee. Kuna hatari. Kuna siku itafika hutakuwa na nguvu ya kubadilisha nguo. Utahitaji uwe na mtu wa kukusaidia kubadilisha nini? Nguo. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Mtu mmoja apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Simama kwa miguu zako. Tamanio la moyo wangu, nio la moyo wangu, nataka usambaratishe nguvu zote za giza zinazoishi ndani ya maisha yako. Usambaratishe kila aina ya madhabahu ile ambayo inasababisha unateseka. Amen. Wewe ni mtu wa kutumika na uonekane. Isipokuwa unaonekananga unasonga step nyingine na unajikuta umerudi nyuma. Vile mama yako alivyo ndio vile wewe ulikuwa uko. Na tukienda kwa mama sasa, tunaenda kwa mama ya mama yako, tunaenda kwa baba ya baba yako. Kuna kikombe alikunywa, leo hii wewe unakunywa hicho kikombe. Hii mwezi wa sita, hii mwezi wa sita, hii mwezi wa sita, hicho kikombe kikuondokee, hiyo madhabahu na ivunjike katika jina la Yesu. Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Inasafisha, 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 inasafisha. Oh, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina nguvu. Naomba kilicho ndani mwako kinachozuia usibarikiwe kiondoke usiku wa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wala la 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 la. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu. Jesus, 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 Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu, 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 oh Yesu, uko wapi Yesu? Uko wapi Yesu? Uko wapi Yesu? Shuka na malaika, shuka na Mikaeli, shuka na Mikaeli, shuka na Mikaeli, shuka na Mikaeli. Raba papa papa, tiralarirara, sandarararia, kandariba papa, katitirarara. Oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova. Onekana baba yangu, onekana baba yangu, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, uliyejaa neema, ukajaa na rehema, ukaumba mbingu na nchi na hata vyote vilivyomo. Shuka sasa, shuka sasa, shuka kwa mitume, shuka kwa mitume, shuka kwa wainjilisti, shuka kwa waumini. Oh Jehova, onekana sasa, onekana sasa. Madhabahu yote, madhabahu yote, madhabahu yote ya kishetani, madhabahu yote ya ukoo, laana zote zinaenda kuvunjika. Jehova ukishuka, Yesu ukishuka, Yesu ukishuka, Yesu ukishuka, Yesu ukishuka. Kupatikana na ushuhuda kwa nyumba hii, kupatikana na ushuhuda kwa nyumba hii. Nyasaye wekerekali, Nyasaye watoto, Nyasaye watoto bukasu walo bali kunaloba nende byose beremo. Mwai wabai, mulindi wabalindi, murobi wabarobi, muliuli wabaliuli, mulindi wabalindi, murobi wabaliuli. Nyasaye wekerekali, Nyasaye watoto, Nyasaye wendumakilanga esiro nesitere yanza okhola khubira sikira bere Nyasaye.
Yanza wikula kutingira Yesu Kristo Nyasaye. Oh, Nyasaye wekerekari, Nyasaye watoto, Nyasaye wachora bukasi wala bali kuna loba nende vyose birimo. Naomba ukaonekane, naomba ukaonekane, naomba ukaonekane, naomba ukaonekane, naomba ukaonekane, ukafanya operation, ukafanya operation, ukafanya operation. Oh, neema inatosha, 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 neema inatosha. Sambaratisha yote, sambaratisha yote, sambaratisha yote, inakwenda, inakwenda yote, iko mateka, iko mateka, iko mateka. Natuma moto kule nyuma, natuma moto, tuma moto. Musako umeanza, la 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 la. Musako ndio huo, inavunjika yote, inavunjika yote. Saidia, saidia, saidia Asha, saidia, leta pande hii, leta pande hii, inavunjika yote. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinatembea. Sambaratisha yote, sambaratisha yote. Oh, tuma moto, tuma moto kule nyuma, tuma moto kule nyuma, tuma moto kule nyuma, tuma moto kule nyuma. Ndio hiyo inaanguka, ndio hiyo inavunjika, ndio hiyo inavunjika, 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 inavunjika. Saidia kule nyuma, inavunjika yote, inavunjika yote. La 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 la. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, inavunjika. Kila aina ya madhabahu inavunjika, inavunjika yote, inavunjika yote. Huo ni moto, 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 huo ni moto. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Kemea yote, kemea yote, kemea yote, kemea yote, kemea yote. Oh yes, oh yes. Jesus, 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 Jesus. Iko mateka. Sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha yote. Furuga, furuga yote. Katakata hiyo madhabahu. Katakata yote, katakata yote, katakata yote inakwenda. Katakata yote inakwenda. Katakata yote inakwenda. Chapa yote, chapa yote, chapa, chapa yote, chapa yote inakwenda. Chapa inakwenda. Chapa ndio hiyo inakwenda. Inakwenda yote. Chapa, chapa yote. Chapa, chapa yote. Chapa yote, chapa yote, chapa yote inavunjika. Chapa yote, chapa yote inavunjika. Chapa yote, chapa yote inavunjika. Oh yes, chapa yote, chapa yote inakwenda. Chapa yote, chapa, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote ndio hiyo. Chapa yote, chapa yote ndio hiyo. Chapa yote, chapa yote ndio hiyo. Pastor, saidia huko, saidia huko. Inua, peleka huko mbele. Inua, peleka kule mbele. Chapa yote, chapa yote ndio hiyo. Chapa yote, madhabahu, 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 madhabahu. Chapa yote, chapa yote, chapa yote inakwenda. Chapa yote inakwenda. Musako wa Bwana. Chapa yote, chapa yote, chapa yote inakwenda. Chapa yote inakwenda. Chapa yote, chapa yote inakwenda. Chapa yote, chapa yote. Tuma moto, tuma moto, tuma moto ndio huo. Moto ndio huo. Moto ndio huo. By power, by fire, by fire, by fire. Inakamatwa yote, inasumbuka, inasumbuka, imesumbuka yote, inasumbuka yote. Fagia yote, fagia yote ikwende, fagia yote ikwende, fagia yote ikwende, fagia yote ikwende, chapa yote ikwende, chapa yote, chapa yote, chapa yote, okota yote, okota yote, okota yote, okota yote. Chapa ndio hiyo, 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 chapa ndio hiyo. Iko mateka, iko mateka, iko mateka, iko mateka, iko mateka. Toa yote, sambaratisha, sambaratisha yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote, ivunja vunja yote, vunja vunja yote, vunja vunja yote, vunja vunja yote, vunja vunja yote. Oh, chapa Madhabahu yote, madhabahu yote inavunjika, inavunjika. Oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova. Chapa, chapa kule nyuma, chapa. Malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, fukura, furuga yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote. Laana zote za kina shosho, laana zote za kina anti, laana zote za kina shosho, laana zote za kina anti zimekamatwa, zimekamatwa, zimekamatwa. Chapa, chapa kule nyuma, chapa kule nyuma. Malaika ameshuka. Chapa yote, leta pande hii. Chapa yote, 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 chapa hiyo miguu, chapa. Oh, kila aina ya maroho ya divorce, roho ya kujiua, roho ya kujiua kule nyuma, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Hapa mbele moto, hapa mbele moto, hapa mbele moto, moto ndio huo. Roho ya umasikini, roho ya kujiua, roho ya divorce, roho ya kujiua, roho ya kujiua, roho ya umasikini. Kamata, kamata, kamata yote, kamata yote, ng'oa, chapa, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote. Piga Yesu sadaka makofi mazuri. Madhabahu yote inavunjika, inavunjika yote, inavunjika. Ni wewe ama ni senior mwenye atafanya operation? Nani atafukuza yote ikwende?
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea ushindi kwa maisha yako. Ibilisi mwovu shetani akuondoke kwa Yesu Kristo mwomba. Amen. Sema mpatie sadaka makofi. Amen. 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 Unatakaswa kwa damu ya Yesu. Unatakaswa kwa damu ya Yesu. Ibilisi akuondoke. Roho inayekaa ndani mwako ikuondoke. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Wekwa huru kwa damu ya Yesu. Maisha yako. Takaswa kwa maisha yako. Ibilisi akuondoke katika jina la Yesu Kristo. Wekwa huru. Amen. Jina la Yesu. Chini hapo. Tunakuamuru. Tunakuamuru. Tunakuamuru uondoke
katika jina la Yesu.
Tunakuamuru funga mizigo yako. Ibilisi akutoke. Roho inayokaa kwako ikutoke. Itatoka kwa jina la Yesu. Tunakung'oa, tunakuondoa ndani mwake. Huna mamlaka. Funga mizigo yako, funga vyombo zako na uondoke, na uondoke kwa amri ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Achilia yetu, achilia yetu. Yes. Rudisha hapo, rudisha hapo, rudisha hapo, rudisha hapo. Tunakamata kila roho na kila falme ambayo inakaa ndani mwake.
Katika jina
mfalme juu ya mfalme wa giza.
Katika jina la Yesu.
Zote zinazokaa ndani mwake. Mashetani, majini, mapepo yote. Ni wakati wa kuondoka. Wewe nani nakataa? Fungua kinywa chako ongea. Wewe nani nakataa? Unaenda uende? Unaenda uende? Unaenda uende? Tunaachilia moto wa Yesu.
Katika
Tunaachilia moto wa Yesu. Tunaachilia moto wa Yesu. Tunaachilia moto wa Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Falme zote Tunazing'oa falme zote, tunazibomoa falme zote, tunazibomoa katika
katika jina la Yesu Kristo.
Pepo wa kiburi. Hiyo ni nguvu.
Umemfunga? Umemfunga aje? Umefunga ndoa? Toa sauti, umefunguliwa. Toa sauti sasa katika jina la Yesu. Fungua hiyo sauti yake. Ongea yote. Yeah? Mlimfunga. Mkafunga nini na nini? Mlifunga ndoa, mkafunga na nini? Utajiri. Mmekufa ama mko hai? Mko hai. Mmekufa. Ni nani? Sauti yako imefunguliwa sasa, ongea.
Shosho.
Yeah?
Shosho.
Shosho. Shosho unatakaje? Yeah? Umefunga. Shosho ongea ama ukule makofi. Wewe ndio umemfunga. Faida yako ya kumfunga? Yeah?
Hiyo ndoa.
Yeah?
Hiyo ndoa.
Hiyo ndoa. Isifanye aje? Hakuna. Wewe ndio uliharibu.
Yeah.
Yeah.
Mimi.
Wewe. Wewe na nani?
Mimi.
Yeah.
Funga.
Wewe funga.
Yeah.
Ukafungia wapi?
Huko. Huko huko.
Sasa fungua vile ulifunga. Fungua vile ulifunga. Yes. Vile ulifunga fungua. Eh? Fungua tu vile ulifunga. Ulifunga ukaweka haya hapo. Hapo kwa nyonyo. Sasa mtoe. Umemtoa? Eh? Kusanya mizigo yako yote. Kusanya yote. Kusanya yote. Piga nduru kwende. Piga nduru kubwa ukwende. Piga nduru ukwende. Unataka vita? Utaki vita? Surrender. Arudi. Arudi wapi? Wapi huko? Kwake. Wewe ndio ulifunga. Faida yako ya kufunga?
Asifanikiwe.
Asifanikiwe.
Kwanza huyo bwanake. Na nyota.
Kwanza huyo bwana yake Ako?
kwao. Na nyota.
Ako na nyota.
Yaani kijana wa pekee.
Eh?
Kijana wa pekee.
Ndio kijana wa pekee wa nyota. Nyota kubwa. Sasa wewe unaona wivu juu ya hiyo nyota. Eh?
Hata watu wa kwao.
Eh.
Wanajua.
So unataka vita.
Watu wa kwao.
Shosho unataka vita.
Nakwambia.
Ah.
Sijamaliza.
Utawamaliza.
Sijamaliza.
Hujawamaliza.
Watu wa kwao.
Eh.
Wanajua.
Basi tulia tu uongee, hakuna mtu atakupiga. Simama utulie uongee.
Moto.
Moto. Inachomea wapi?
Hapa.
Wapi?
Hapa chini.
Hapo chini. Basi tumepunguza moto, piga magoti.
Watu wa kwao.
Tumepunguza magoti. Moto, piga magoti.
Watu wa kwao.
Haya usisumbue, ukitaka kusumbua sasa tutaongeza moto.
Ai.
Watu wa kwao.
Wanajua wakishikana hivi. Na wataenda mbali.
Eh. Wataenda mbali. So watu wa kwao na shosho wanashikania wapi?
Wao.
Eh.
Mimi nilikuwa na watu wa kwao.
Eh. Eh.
Yeah.
Wapi?
Tunaandamana.
Wewe umekufa, watu wa kwao wamekufa ama wako hai?
Watu wa kwao kuna wenye wamejakufa.
Eh.
Eh.
Sasa mnahusikaje kati ya waliokufa na walio hai?
Sasa nyamaza nikwambie.
Nimenyamaza.
Mimi nilienda kufunga.
Eh.
Nikafunga.
Eh.
Tukapatana na huyo mwenye hajakufa.
Eh.
Eh.
Mkapatana wapi?
Huko kwa huko.
Eh.
Eh.
Alafu mkasema?
Sasa huyo kijana wakishikana na
Eh. Eh. Ndo nani?
Huyo mzee wake.
Akishikana na nani?
Mimi na huyo mimi.
Na wewe mwenye umekufa?
Na huyo msichana.
Msichana mgani?
Huyo msichana wa msichana wangu.
Msichana wa msichana wako.
Yeah.
Wewe ni nyanya wa nyanya.
Yeah.
Si wa nyanya nyanya nyanya.
Hapana.
Eh, wewe ni?
Mimi.
Wewe ni?
Ni mama ya mama yake.
Mama ya mama yake.
Yeah. Hey.
Yemune.
Ai, acha mimi.
Iwe ndiano.
Ane. Kila me.
Mimi nataka unavati utoke hapa uende.
Niende.
Kaya kasi.
Ah, no.
Na upige nduru kubwa uende kusini. Labati. Piga nduru kwende.
Mumefunguliwa, simameni katika jina la Yesu.
Moyo wangu upone.
Ye karibu Yesu, karibu kwangu.
Karibu Yesu, karibu.
Haleluya, karibu.
Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone.
Kuna watu hapa walipozaliwa, kuna watu hapa walipozaliwa nyota yao ilikuwa inawaka kama hii candle vile inawaka. Sikiliza vizuri nikupe hiyo ufunuo. Nyota yao ilikuwa inawaka vile hii candle inawaka, na watu wakasoma nyota yao, na waliposoma nyota yao hawakuwa na uwezo wa kukufikia. Katika ulimwengu wa roho wakakufikia, wakaakisa taa ya shika nitandike mahali, na wakaamini hii taa ni Baba Njeri, na wakatamka maneno, ataishi Nairobi lakini hatafanikiwa, ataoleka lakini hatakaa kwa ndoa. Wakawa wamekuzima. Siku ya leo nataka nikuhakikishe. Hawakutamka mambo ya ndoa tu, walitamka hata mambo na biashara. Huyu mtu ni mfanyabiashara mkubwa, huyu mtu anaenda mbali sana, huyu mtu anaenda mbali sana. Sasa wakatengeneza kama madhabahu masaa kama hii. Walipotengeneza kama madhabahu, wakaongea, wakaakisa moto. Walipozima hiyo moto, waliamini ni wewe wamezima. Siku ya leo unaakishwa. Siku ya leo unaakishwa. Nimeona nifafanue kwa sababu kuna yule hajachukua kwa sababu haelewi. Haelewi. Kuna watu wamebahatika waje kuwa kwa maombi lakini wameikamata. Nyota yao itang'aa. Hatubahatishi. Hatubahatishi. Mwezi wa saba sasa tunaanza maisha mapya. Mwezi wa saba unazaliwa upya. Mwezi wa saba mambo yako yanabadilika. Hata kama unakuanga na kisirani kwa ndoa yako, kama unakuanga na kisirani kwa huduma yako, kama unakuanga na kisirani kwa jamii yenu, kama unakuanga na kisirani kwa biashara, mwezi wa saba hii inaanguka chini katika jina la Yesu. Hatubahatishi. Hatubahatishi. Nimekuwa nikiuliza watu, Pastor Zakaria, mbona mimi niko tu hapa ninaimba, alafu ninasema moto moto, alafu mtu napata anaanguka chini na anakuja, wewe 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 wewe, kwani tulikosana na yeye? Kuna nguvu za Mungu zinashuka. Nguvu za Mungu zikishashuka, mambo inabadilika. Mambo inabadilika. Amen. Mambo inafanya namna gani? Inabadilika. Na leo hii kuna watu mambo inabadilika. Umeshika mshumaa na uamini, haujakubaliana na mimi, rudisha tu, chukue ile pesa ulileta. Atufanye mambo kwa kubahatisha. Mimi ninaamini Mungu aliye hai. Kuna watu waakisa hata hii mshumaa. Akisha hii mshumaa, si kwamba mshumaa inatumika yote kwa kubariki mtu. Kuna mtu anaakisa hata hii mshumaa analia. Nasema sini ya Zakaria amenifanyia hivyo. Sini ya Zakaria ameakisha mshumaa ya black. Sini ya Zakaria. Hii mshumaa ikizima tu, mambo ya Zakaria yazimwe. Amen. Enda uliza yule mtu anakaa kwa Rejo atakwambia. Atakwambia Legio Maria ni wachawi. Si wachawi. Imani tu wana connect, wanasema vile hii taa itazima, huyo mtu kwa sababu ameongea vibaya kwa kanisa mambo yake inazima. Amen. Huyo mtu kwa sababu amekunia kwa kanisa mambo yake inafanya namna gani? Imezima. Lakini siongelei habari ya kuzima, mimi naongelea habari ya kuhakisha. Amen. Naongea habari ya kufanya namna gani? Kuhakisha. Apostle kutoka Tanzania. Ilikuwaje ndio ukawa apostle?
Kidogo mrefu mpaka nilikuja kwa simu yangu mimi nimetoka Islamu.
Akanitembelea, na baada ya hapo nikaja nikawekewa mafuta ya kuwa mtume.
Tosha. Hata usiongee, kuna nafasi yako ya kuongea. Nilitaka agusie tu akawekewa mafuta. Meaning alikuwa na mpakwa mafuta. Amen. Apostle utaongea baadaye. Amen. Amen. Ameongea kwa ufupi, alikuwa Muislamu, alafu akachomoka kwanza kutumika, akakuja akawekelewa nini? Mafuta. Alifanyaje? Nataka kupatikana na mtu aakise taa yako leo hii. Amen. Peke yako hautaweza kupatikana na mtu aakise taa yako ianze kung'aa.
Amen.
Amen. Mimi sitaki tuanze kuakisa alafu mtu akimbia hapa na pesa. Pesa na mambo na roho ni vitu viwili tofauti. Tukishaanza kushughulika mambo na roho, usikimbie hapa na pesa. Kama kuna mtu alibakia kule ana sita sita, ujilete. Msiseme bishop ni mbaya, alikataza yule ndugu, alikataza yule mama. Na muujiza hauji bure. Muujiza hauji bure. Kama kuna mtu mwingine amebakia kule, sitaki tuanze maombi alafu ukimbie. Utanilaumu bure. Utanilaumu bure. Mwambieni Bwana, wote tutasimama. Senior, utakuja nitakuhakikishia, alafu utahakikishia mtu next kwako. Ikienda hivyo, hakikishia mwenzako tu, ikibakia ikiwa imewaka. Sawa? Tuko pamoja? Na huku nitahakikishia aliye karibu ni Pastor Jacqueline. Oh, ni Martin. Tahakikishia Martin. Alafu Martin utasambaza kwa yule mtu ako mmoja tu, usiende wawili. Mmoja tu, usiende wawili. Mwambieni Bwana asante. Haba, mwambieni Bwana asante. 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 Mwambieni Bwana asante.
Baba,
Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante.
Kumbuka nimesema ni taa inawaka. Pastor, umeenda wapi? Ha? Iko nini huko nyuma, Pastor? Na si nimeitisha kama kuna mtu nisiakise. Haya, wacha niimbe wale wakukuja wakuje, senior umalizane nao, alafu mwambieni Bwana asante.
Baba,
Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante.
Unisamehe, nimekosa unisamehe.
Moyo wangu unakupenda moyo wangu unakupenda, moyo wangu unakupenda, moyo wangu unakupenda.
Baba,
Nishikilie kama mtoto shikilie kama mtoto, shikilie kama mtoto, shikilie kama mtoto, nisaidie kama mtoto saidie kama mtoto, saidie kama mtoto, saidie kama mtoto, nisaidie kama mtoto saidie kama mtoto.
Baba, Baba, Baba,
Akishia mtu mmoja tu,
saidie kama mtoto,
saidie kama mtoto. Maisha yangu ni muujiza
Baba, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza.
Maisha yangu ni muujiza.
Baba,
Maisha yangu ni muujiza. Ngoja tu mahali uko itakufikia.
Muujiza.
Ngoja tu mahali uko itakufikia.
Maisha yangu ni muujiza.
Usema nami kama mtoto.
Baba,
sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Nishikilie kama mtoto. Akisha pale. Shikilie kama mtoto. Shikilie kama mtoto. Shikilie kama mtoto. Nishikilie kama mtoto.
Baba,
Hakikisha ikienda huko nyuma. Hakikisha unahakikishia mtu mmoja. Mtu mmoja tu, usihakikishie wawili.
Kama mtoto.
Nishikilie kama mtoto.
Baba,
Shikilie kama mtoto. Shikilie kama mtoto. Shikilie kama mtoto. Na unajua ninakupenda.
Baba,
Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda.
Baba,
Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda.
Baba,
Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda. Usema kama mtoto.
Baba,
Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Usema nami kama mtoto.
Baba,
Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Inua juu. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto.
Baba,
Sema nami kama mtoto.
Sema
nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Umeakisha, inua juu. Mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Moyo wangu wakulilia.
Baba,
Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakutafuta.
Baba, Wakutafuta.
Taa inawaka. Taa yako inawaka.
Moyo wangu wakutafuta.
Moyo wangu wakutafuta. Mwambieni Bwana asante.
Baba,
Mwambieni Bwana asante. Au mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana tawala.
Baba,
Mwambieni Bwana tawala. Mwambieni atawale maisha yako. Mwambieni Bwana tawala. Mwambieni Bwana asante.
Baba, mwambieni Asante.
Hivyo umeinua. Oh.
Asante.
Mwambieni Bwana asante. Maisha yangu ni muujiza.
Baba,
Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza.
Baba,
Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza.
Baba,
Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Nisaidie kama mtoto.
Baba, nisaidie kama mtoto. Nisaidie kama mtoto. Nisaidie kama mtoto.
Nishikilie kama mtoto.
Baba, nishikilie kama mtoto. Nishikilie kama mtoto. Shikilie kama mtoto.
Maisha yangu ni muujiza.
Baba,
Ukiakisa unainua juu. Hiyo ni taa yako inawaka.
Yangu ni
Hiyo ni taa yako inawaka.
Maisha yangu ni muujiza.
Moyo wangu wa kulilia.
Baba,
Moyo wangu wa kulilia. Moyo wangu wa kulilia. Zima hiyo mataa.
Moyo wangu kulilia.
Zima hiyo mataa. Moyo wangu unakupenda.
Baba,
Moyo wangu unakupenda. Moyo wangu unakupenda. Moyo wangu unakupenda.
Mwambieni Bwana asante.
Baba, Bwana asante.
Taa yako iwake, taa yako iwake, taa yako iwake. Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante. Baba, mwambieni Bwana asante.
Vile inawaka hivyo, nyota yako inaanza kuwaka.
Mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante. Baba, mwambieni Bwana asante.
Mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Bwana asante. Nachunga isizime.
Mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante.
Sikulala ni matatizo, sikulala ni matatizo, sikulala ni matatizo,
Oh Baba, sikulala ni matatizo, kulala ni matatizo, sikulala ni matatizo.
Mwambieni Bwana tawala, mwambieni Bwana tawala, mwambieni Bwana tawala,
Oh Baba, mwambieni Bwana tawala, mwambieni Bwana tawala, mwambieni Bwana tawala.
Mambo mengi umenitenda,
Oh Baba, mambo mengi umenitenda, mwambieni Bwana nenda, mwambieni Bwana tenda.
hata leo atatenda, hata leo atatenda. Maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza.
Oh Baba, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza.
Oh. Mwambie tu Bwana asante, mwambie Bwana asante, hata kama ishara, taa yako ndio hiyo inawaka. Oh yes, oh yes, Jesus, wamulikie, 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 wamulikie popote waendapo, wamulikie Jehova, wamulikie Jehova, wamulikie Jehova. Oh yes, thank you Lord. Asante Baba, asante Yesu. Oh, thank you Lord. Asante Yesu. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, nishike mkono Bwana, shike mkono.
God, mimi nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Akisa hiyo taa ya nyuma hiyo, ile ya stima, akisa. Naomba nitangulie Bwana, tangulie, nitangulie Bwana,
nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie,
Baba uniongoze Bwana. Inua tu taa yako juu, mwambie Bwana niongoze, niongoze.
uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze,
Naomba nishikilie Bwana, nishikilie.
nishikilie, nishikilie Bwana, nishikilie.
Oh, Bwana. Amen. Ninaomba Muumba mbingu na nchi, pokea sifa, pokea na utukufu. Ulivyonifundisha katika maono, nimetenda sawa na vile ulivyonifundisha. Neno lako likabaki kuwa neno lako. Neno lako likainua hata wanyonge. Neno lako likafungua hata waliofungwa.
Oh yes,
Vile wamakisa hii mishumana inawaka, nyota yao ikang'ae, nyota yao iangaze, nyota ya biashara iangaze, nyota ya biashara iangaze, nyota ya amani iangaze, nyota ya kibali iangaze.
yes.
Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo. Wengine wao hawajakuwa na uwezo. Mungu wangu, ninaomba usiwawache. Walio na imani wakatendewa sawa na wengine. Kupitia kwa imani yao miujiza ikatendeke. Kupitia kwa imani yao miujiza ikatendeke. Sawa na yule mama aliyegusa upindo wa vazi la Yesu. Hakukuwa na chochote, lakini imani yake ikaweza kumponya. Miongoni mwa hao wapendwa kuna wale hawana mishumaa. Imani yao na iwaponye. Imani yao na ikasababisha wafunguliwe. Imani yao isababishe wainuliwe. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Madhabahu yote imevunjika katika jina la Yesu. Laana zote zimevunjika katika jina la Yesu. Sifa zote na utukufu zikurudie, na kila mmoja aseme amen. Una hiyo mshumaa yako, unaweza amini tu siku ya leo, maugonjwa yote, ugomvi yote, matatizo yote ninaizima na uzime. Tafakari sasa kwanza ndio uzime.
Yale unaona yanakusumbua, yale unaona yanakuandama, alafu zima. Yes. Nitangulie Bwana, nitangulie,
Nitangulie Bwana, nitangulie.
Naomba nitangulie Bwana,
Mimi nitangulie,
nitangulie Bwana, Naomba nishikilie Bwana, nishikilie, oh, nishikilie
nitangulie. Bwana, nishikilie.
Amen. Naongojea wale wajazima, tafakari hayo yote na umalize hiyo biashara. Unaamini unazima matatizo yote, unazima maugonjwa yote, unazima laana zote, na imebakia ni yako, uiweke vizuri. Hakikisha jioni ukitaka kulala unaakisa, unashukuru Mungu, alafu unazima kwa siku 7. Wewe ni wa nyumba hii, wewe ni wa mahali wapi? Hapa. After 7 days nitembelee uniulize maswali. Wewe ni wa Saika, wewe ni wa Ndonyo ama wapi, tembelea mchungaji wako, ndiye atakupa mwelekeo. Na Mungu asifiwe sana. Ni watumishi wa Mungu wapakwa mafuta, hata kosa kukupa suluhisho. Na Mungu asifiwe sana. Hata kosa kukupa nini? Mwelekeo. Na Mungu asifiwe sana. Ambia mtu tumepona. Sukuma mtu mwambie mimi nimepona. Mwambie.